Goal, lakini shida hasa imekuwa ni namna ambavyo wanauweza kuzuia. Shida kubwa hasa niliyoiona ni ile ile wanakosa combination, yani idara yao ya kiungo inakuwa haifanyi matukio muhimu kwenye zone ile kuelekea zone ya mwisho. Ukiwa na timu aina ya Azam FC yenye quality ya wachezaji kwenye kila eneo, kwanza inabidi uwe makini, pili usiwape wao chance ya kuhakikisha kwamba wana penetrate either pasi zao ama long range zile crosses, kuhakikisha. Angalia goli la kwanza jinsi ambavyo linatokea mpaka goli anakufunga Jean Jacques Kamanga Ngita. Angalia pia goli la pili, cross assist nzuri sana ya Idi Suleiman Nado. Kwa hiyo kuna namna ambavyo waliwaruhusu Azam kupressurize, mwisho wa siku ikaonekana kama Fountain Gate so wale, lakini mi naona heshima, ukimheshimu mpinzani kuna namna pia inaleta uzuri ndani ya football kama haulingani naye quality, kwa sababu in terms ya tactically atakuzidi kwa sababu ana quality ya wachezaji. Lakini ukiangalia leo Azam FC walikuwa bora kwenye kila eneo, walifanya vile ambavyo inastahili kufanyika, na timu kubwa always inashinda katika nyakati bora na ambazo sio bora. Hizi nyakati haijalishi unapata matokeo kwa njia gani, aidha kwa kushinda kwa kuvutia au kushinda kwa kutokuvutia. Kwa mchezo wa leo ulikuwa mzuri, lakini Azam FC alienda na into details kuhakikisha kwamba anapata matokeo dhidi ya Fountain Gate. Alimheshimu pia Felix Minziro.
Iliyofungwa na Geoffrey Luzindazi dakika ya 67 ya mchezo, wamegawana alama.
Yeah, shida kubwa hasa kwenye kikosi cha Coastal Union, wakishakuwa na goli imekuwa ni shida hasa namna ya kudefend, alafu wakishapata magoli huwa wanawahi kuridhika mapema, lakini laiti kama wangekuwa wanacheza ile ile intensity, ile ile energy kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90, wanaenda kutafuta magoli mengi, kwa sababu ukiwa na goli moja anything can happen in football, kwa sababu pia mpinzani wako atajua hana cha kupoteza. Kwa hiyo shida kubwa hasa imekuwa ni namna ya wao wanauweza kuconvert zile nafasi ambazo wanazitumia, na eneo lao la defense inahitaji kazi kubwa hasa kuhakikisha kwamba wanaweza kudefend either ni goli moja ama magoli mawili. Upande wa Namungo FC, Namungo ni timu ambayo ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja wazuri sana, lakini ki group management ama teamwork management bado haijafanya kazi. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo inatakiwa coach Juma Ramadhani Mgunda aifanyie kazi, especially namna ambavyo wanaanza build up yao, kwa sababu ukiwa pressurize vizuri wanakupa mali na mwisho wa siku unaweza kuscore goals. Kwa hiyo kuna namna timu zote mbili inawezekana zikawa kimakaratasi zina squad nzuri, lakini tactically bado zina mapungufu mengi, na kuelekea michezo ya mwishoni hii itawapa wakati mgumu, kwa sababu pia inahitaji uwe na balance kwenye kuzuia na uwe na balance pia kwenye namna ambavyo unaweza kushambulia consistently.
Okay.
Yeah.
Anasema consistency. Bana, hayo ni kuhusiana na mechi ambazo zimechezwa wakati huu KMC yuko dimbani dhidi ya vijana wa TRA.
Dua tu ziendelee kwa KMC.
Dua ziendelee kwa kheri.
Yeah.
Bana, tukiachana na taarifa hiyo, tuanze pale Jangwani ambapo mechi zinaendelea kupigwa na kesho ndo kesho Dar es Salaam Africans watacheza mechi dhidi ya Mashujaa.
Yeah. Yeah, of course. Yeah, haitakuwa mechi rahisi kwa sababu kila mtu ana quality na uwanja wa Lake Tanganyika sio uwanja mwepesi, especially kwa namna ambavyo teams zinaenda pale. Angalia Simba alipata matokeo, lakini pia sio kwenye namna ambayo inavutia vile, waliscore goals, lakini kuna namna ambavyo Mashujaa huwa wanacheza kutokana na opponent ambao wanakutana naye siku husika. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Jamhuri Kihwelo Julio ni kocha ambaye huwa ana matumizi ya kuongea na kuwapa pressurize wapinzani, lakini unampressurize timu gani? Young Africans ambaye ndo title contender, alafu pia ikizingatiwa yeye ndo bingwa mtetezi, na hizi mechi najua akidondosha hata alama moja, maana yake atakuwa kwenye wakati mgumu pia kutetea taji lake. Maana yake kila mwalimu itakuwa amejiandaa, kila mwalimu itakuwa amemsoma vizuri mpinzani wake. Mashujaa wana timu nzuri sana, lakini changamoto yao kubwa hasa ni namna ambavyo wanaendea matukio. Unajua ukiwa na timu aina, ukutana na opponent aina ya Young Africans, Simba ama Azam, inabidi uwe makini sana kwenye kila tukio ambalo unakutana nao, especially namna ambavyo unazuia. Usimpe nafasi yeye kupenetrate pasi zake, alafu pia mzuie kwa karibu karibu sana, usimpe ile spaces ambazo yeye anaweza akapitisha mpira either Muulize maswali magumu hasa ya namna yeye kupenetrate kwenye defensive line yako. Kama utampa nafasi ya quality players ambayo yuko nao Young Africans, kina Pacome Zouzoua, kina Allan Okello, utampa nyakati bora yeye kuliko yeye. Maana yake Mashujaa kwanza wamheshimu mpinzani, yani yote kwa yote, lakini wamheshimu Young Africans, ana quality kumshinda yeye. Pili, akipata nafasi either kwenye transition ahakikishe kwamba anatumia nafasi, na pia kama Jamhuri Kihwelo Julio amemsoma vizuri Young Africans, ana uwezo wa kucapitalize yale mapungufu, lakini kama itakuwa tu ni mdomoni, lakini utashindwa kucapitalize, mwisho wa siku itaenda kutokea kama ilivyotokea kwenye mechi dhidi ya Simba Sports.
Ya, bana, hiyo ni kuhusiana na tathmini kwa ufupi kuhusiana na mechi ya kesho ya ligi kuu ya soka NBC ambapo Yanga na kwenda kuwavaa wenyeji wake Mashujaa, wazee wa mapigo na mwendo hawa, na kama ilivyo yale tunafahamu tambo za Mwalimu Julio na ameweza kuzungumza. Bana, mzee wa Tinted, tukibaki hapo Jangwani, licha ya kwamba na mechi kesho saa 10:15, mfumo wa uchaguzi soon Yanga wanaenda kufanya uchaguzi wao wa kuwachagua viongozi. Hapa namzungumzia rais pamoja na wajumbe ambao wanatengeneza kamati tendaji ya club. Sasa mfumo mzima upoje? Ni
Kwanza Young Africans leo
tumsikilize mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi huyu hapa akiweka wazi, then tutakuja kuanza kudadavua hapa. Huyu hapa
Karibuni kwenye kikao hiki, kwenye mkutano huu. Tuna ajenda moja tu, tunazungumza uchaguzi mkuu wa klabu ya Young Africans. Kama mnavyoelewa, ibara ya 29 ya katiba ya Yanga inaelekeza kuwa muda wa mamlaka na madaraka wa kamati ya utendaji ni miaka 4. Kwa maana hiyo, kila baada ya miaka 4 tunatakiwa kufanya uchaguzi mkuu. Na
ni ili kukizi kuitwa tawi kwa ndani ya nchi. Kwa nje ya nchi wanachama kuanzia 20 mnafungua tawi. Kwa hivyo wachakate kuanzia kesho, watafute wawakilishi kila tawi Tanzania nzima ambao limekidhi, natakiwa kutoa wajumbe watano ambao wataenda kushiriki kunako uchaguzi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kumchagua rais kama kiongozi wa juu pamoja na wajumbe.
Kwanza walichagua kamati ya kwa ajili ya uchaguzi ambayo taarifa ilitoka leo kutoka klabu ya Young Africans kwa ajili ya wao kwenye mambo. Uongozi wa klabu ya Young Africans unapenda kutoa taarifa kwa wanachama na wapenzi mashabiki kuwa leo kamati tendaji imewateua wajumbe wafuatao kuwa kwenye kamati ya uchaguzi: Malangwa Ali Mchungahela, kuna Samuel Mangesho, kuna Godfrey Mapunda, kuna Nelson Mwakingwa, kuna Yasser Nasor. Aidha, kamati ya utendaji imemteua Malangwa Mchungahela kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo na Samuel Mangesho kuwa makamu mwenyekiti. Hiyo ndo ili sasa mimi na wewe mwaka 2022 kipindi rais wa club ya Young Africans Engineer Hersi Said, kwa sababu we do all know kwamba yeye ndo atakuwa akitetea kiti chake, sio eh? Kuna ahadi sita, tutaenda kuzidadavua vizuri tuone, je, katika zile ahadi sita ni ahadi ipi ambayo amefanikiwa mpaka sasa? Ahadi ya kwanza alisema miundombinu, kujenga uwanja wa kisasa wa mazoezi na kambi bora ya timu. Hiyo ndo ahadi ya kwanza. Ahadi ya pili akasema mabadiliko ya kimfumo, kujenga mfumo thabiti wa kiutawala, uendeshaji wa kibiashara utakaovutia wawekezaji. Ahadi ya tatu alisema kikosi imara, kusajili wachezaji wenye viwango vya juu vya ushindani kimataifa ili kuleta mataji. Ahadi ya nne, timu ya vijana na wanawake, kuimarisha timu za vijana za under 17, under 20 na timu za wanawake, yani Young Princess. Ahadi ya tano, ushirikiano na wanachama, Kukuza ushirikiano wa kuimarisha uhusiano kati ya club, mashabiki, wadau na serikali. Ahadi ya sita, kujenga club inayotegemea, kuongoza vyanzo vya mapato ili club iweze kujiendesha yenyewe na kuondoa kusubiria mapato kutoka mahala kwingine. Katika hizi ahadi sita kuna ambazo amefanikiwa, kuna ambazo hajafanikiwa. Kwenye ahadi ya kwanza ya kimiundombinu ya kujenga viwanja bado hajafanikiwa. Lakini ahadi ya pili, mabadiliko ya kimfumo, hiyo tunaona mabadiliko ya kimfumo ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha Young Africans yanathabiti. Tunaona hata wawekezaji wanakuja ili kuhakikisha kwamba tunaona wawekezaji mbalimbali tunawaona ndani ya squad ya Young Africans wanavutiwa na namna ambavyo Young Africans jinsi ilivyo kiuendeshaji na kimfumo. Ahadi ya tatu, kusajili wachezaji. Young Africans wamekuwa wakisajili wachezaji kutokana na kila season, na baadhi yao wakifanikiwa almost tuseme kwa 100% naweza nikasema 70% mpaka 75% ameweza kufanikiwa, kwa sababu ndio ameweza kuiletea Young Africans mataji ya NBC Premier League mara 4 mfululizo, FA Cup, Community Shield na kufika ngazi ya fainali ya kombe la CAF Confederation Cup. Maana yake sasa kwenye hilo swala amefanikiwa. Timu za vijana na wanawake kuimarisha. Ukiangalia under 17, under 20s zimekuwa pia zikifanya vizuri, lakini kwenye timu ya wanawake Young Princess bado haijafika ile sehemu ambayo kila mwanachama na mshabiki wa Young Africans ambao alitamani kuondoa ule uteja dhidi ya opponent wake, yani Simba Queens. Ushirikiano na wanachama, ili swala kila mtu analitambua kwamba Young Africans wamekuwa wakishirikiana vizuri na wanachama na kukuza ushirikiano na kuimarisha uhusiano na mashabiki na wadau pamoja na serikali. Hii kila mtu anatambua kwamba Young Africans wanapenda kuiweka klabu yao karibu na mashabiki na wanachama wao. Ndio maana tunaona likitokea jambo lolote lile wanashirikishwa kama kuna 1, 2, 3, tumefikia hatua hii, hatua hii, na wanachama pia wao ndio wa kwanza kuchangia na kupata zile kadi zao zitakawafanya wao waichangie timu yao, wakitoa merchandise, wakienda kucheza wanaichangia timu yao kwenye gate collection, maana yake wanaiweka Young Africans karibu na timu yao. Lakini kitu kingine, kujenga klabu itakayojitegemea, kuongeza vyanzo vya mapato. Ndio kama hivyo ambavyo tumesema kuna gate collections, pia kuna member merchandise. Young Africans pia wanatumia kama wanachama wao kutengeneza platform ya wao kupata mapato mbalimbali. Kuna challenges ambazo huwa wanazitumia Young Africans. Tunaona mfano zile clips kama kina Allan Okello pia zinawafanya wao wapate, huo ni mfano mmoja tu wa wao kupata mapato kutumia aina ya challenges ambazo zinaingizia club mapato. Sasa katika hivyo vyote, swala la miundombinu bado limeendelea kuwa kizungumkuti, kwa sababu alisema kabla hajaondoka madarakani, lakini mwisho wa siku mpaka anaenda mwisho, lakini hilo jambo bado halijatimia. Hapo ndo kumekuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Je, atapata challenge ya mtu mwingine au hatopata challenge ya mtu mwingine? Kwa sababu in reality kwa asilimia kubwa amefanikiwa kwa yale ambayo ameahidi, lakini unajua kuna wakati mwingine kauli pia huwa inakufunga kwamba mimi nilipanga kufanya kitu fulani kabla ya wakati wangu kutamatika, lakini kwa vile sisi obvious mashabiki wa Tanzania huwa tumeshazoea kwenye pitch tu, na kwenye pitch Young Africans obviously alifanya vizuri kwenye miaka yote minne, ana Community Shield, ana FA Cup, ana Premier League, anafanya japo sio ile graph yake ya Champions League na CAF Confederation Cup, lakini wanafanya hivyo. Lakini kwenye mambo ya infrastructures, yale yote aliyoahidi mimi naona bado. Kwa hiyo wenye haki ya kumrudisha na kutokumrudisha ni mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans.
Kwani mzee wa Tinted, wewe una wasiwasi na Engineer Hersi?
Sina wasiwasi, lakini unapoahidi kitu, oh, obvious.
Ngoja nikuulize. Engineer Hersi ni according to wewe ni kiongozi bora ama sio kiongozi bora?
Ni kiongozi bora.
Kwa nini unasema ni kiongozi bora?
Amefanikiwa katika asilimia yale aliyoyaahidi kuyafanya. Unajua kiongozi bora always huwa anapoingia kwenye taasisi yoyote huwa anasimamia mission and vision zile ambazo huwa anaamini yeye taasisi yake itafanikiwa. Kwa hiyo mimi naamini Young Africans chini ya Rais Engineer Hersi Said kuna namna ambavyo amefanikiwa sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hajafanikiwa na ambavyo amefanikiwa, lakini ambavyo amefanikiwa ni asilimia kubwa. Lakini yeye pointi yake ya msingi ilikuwa ni mambo ya infrastructures, sio?
Ah. Bana,
Yeye bado anahitaji sana kufanyia kazi kwenye miundombinu ya squad.
yes. Bana, hayo ni kuhusiana na uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika kunako klabu ya soka ya Yanga mwezi Julai mwaka huu, na mchakato tayari umeshaanza kama ambavyo umemsikia hapo mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi akiweka wazi process jinsi ambavyo inatakiwa kuanza kuanzia kwa wanachama chini ngazi ya matawi wenyewe wafanye uchaguzi wachaguane, and then kila tawi litoe wawakilishi watano ambao hao watakwenda kuhusika moja kwa moja kunako uchaguzi makao makuu ya klabu ya Young Africans kwa ajili ya kuchagua rais mpya wa klabu ya soka Yanga. I don't know if ni Engineer Hersi atatetea au ni nani, lakini jibu inabaki ni rais wa Yanga. Lakini pia wajumbe wa kamati tendaji ambao pia wanatakiwa kufanyaje, wanatakiwa kuchaguliwa as well.
Kamati tendaji. Yeah.
Cholo, nikikwambia, nikikupa nafasi ya kufanya uchaguzi,
Kupata nafasi ya kufanya?
yani nikikupa nafasi ya kumapprove rais Engineer Hersi, wewe kama wewe hapo ulipo sasa hivi,
Mimi nilitamani kuna mambo mawili ambayo hajayatimiza.
lipi na lipi?
Mambo ya miundombinu bado hajatimiza.
Unazungumzia uwanja.
Ya uwanja na
Kwenye issue ya uwanja, kwenye issue ya uwanja kuna namna fulani hivi
unaikumbuka kauli yake vizuri?
kuna namna fulani hivi amefufua matumaini. Kwa mfano, mpaka kufikia hatua kwenye construction building, klabu inaingia contract na mdhabuni wa uwanja, mchakato unawekwa wazi 50 kwa 50. Sawa eh? Ambaye ndo GSM yeye anajenga uwanja, it means anaweka fedha, Yanga na anaweka eneo 50 kwa 50. Sio rahisi, ni kazi ngumu. Kwa hivyo kwa hapo tu kwenye alikofikia na mpaka imefikia wameweka makubaliano wazi, mkataba uko wazi na ujenzi unaenda kuanza soon. Engineer Hersi anastahili pongezi kwa sababu tayari ana ile nia, intention. Nikupe mfano, rejea uwanja wa Arsenal ulivyojengwa, Emirates Stadium. Rejea uwanja wa FC Bayern Munich ulivyojengwa. Twende Simba, Mohamed Dewji alikuja na nia. Kuna kipindi alisema mimi ninataka 80 kwa 20. Mambo yalikuwa mazito. Kwa hiyo kumconvince kwanza mdhabuni GSM kukubali ku equalize, yani kufanya ile share ya 50 kwa 50. Hiyo ni kazi kubwa ambayo amefanya Engineer Hersi. Sio rahisi. Sio rahisi.
Lakini kauli
Hayo ni mambo ambayo tunapaswa kumpongeza.
nakuelewa na hakuna asiyejua coach, lakini inabidi alisema kabla ya kuondoka madarakani. Unajua haya yote unayosema yako correctly sana, lakini
Kila siku kuna watoto, mama wajawazito, waathirika wa ajali.